Assalamu ala baiti rasulillahi. Assalamu ala sairi sahabati rasulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula. Ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin wa hubb almasakin. Wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbilna ilayka ghayra fatinin wala maftunin birahmatika ya arhamar rahimin. Huwa alladhi tafarrada bil'izzi walqudrati wal'azamati walkibriya waljamal. Nahnu la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afin, anta sanadul ajizin. Ilahi, ilahi shukru jazilu ma'atana ala ni'mati al-islam. Ashrafil muhtana fajuduka fiyahu wa fadluka wasi' wa rahmatuka arja liman jara aw jana wa in ta'fu an dhanbin fasha'nuka hakadha. Qala Allahu ta'ala fi tanzil ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ila akhir al-aya. Ikhwani fillah, nawapendeni sana kwa ajili ya Allah. Miongoni mwa mambo ambayo yananifanya bado nizidi kuwa na nyinyi ni kuwa mmetenga muda wenu kwa sababu ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikutaka nizungumze, nilitaka nifanye jambo kwanza, lakini pia nikashauriwa na Al-Akhi Sheikh Ibrahim kutoka jana. Kuna watu walikuwa na mambo yao wanataka tuzungumze faragha, basi nikasema hayo mambo pia nitayaonesha faragha, lakini nataka nikunasihi kitu kimoja kikulacho kingoni mwako. Ukitaka kufanya jambo lako lolote la maendeleo, tafadhali usimwambie mtu. Show them but don't tell them. Waonyeshe lakini usiwaambie. Ukiwa na mtaji wako wote, umechanga fedha, pesa, unataka kufungua biashara, basi usikae na marafiki na kuanza kuambia mimi nimechanga pesa kadhaa, nataka nifungue biashara, hivi sasa nimefikisha kiwango kadhaa. Elewa, hutaweza kufanya jambo hilo. Kwa mume alioa, mwambie mkeo. Kwa mke aliyeolewa, mwambie mumeo. Lakini marafiki, hata kama umekaa naye miaka 10 kama dada yako, tafadhali usimwambie. Na wala sijasema majirani zetu na marafiki zetu ni wabaya, lakini mtu ana tahadhari kabla ya hatari. Hawezi kutoka mtu from nowhere, mtu kutoka Nairobi akaja hapa Dar es Salaam kuja kukudhuru wewe, hakujui, hakufahamu. Lakini anayekusumbua wewe, ima kukufanyia uchawi, ama kukufanyia husda, ama kukutupia jini, ama kukufanyia jambo lolote baya, ni mtu anayekufahamu. Na unapotoka kwenye dua kufika nyumbani, basi angalia ni mtu gani utakayezungumza naye, kwa sababu huenda ukazungumza na mbaya wako, baada ya wewe kujisafisha akakutengenezea uchafu mwingine kule nyumbani. Sijui mnanielewa vizuri? Haya ni mambo nimeona nichukue fursa kusoma kwa wenzangu kile wanachokifanya hapa, wakati mimi nafanya finishing, namalizia jambo hili, niweze kukupatia zawadi kama hii. Lakini Allah akijalia, kesho asubuhi nitakuwa papa hapa na nitaongoza mskani huu wa dua kwa muda mchache. Kuna wale ambao tutaweza kuwa nao hapa baada ya mimi kufunga na kuwasikiliza mmoja mmoja, kwa wale ambao watakaotaka, wala hakuna gharama zozote kuingia ndani, tuweze kuzungumza, tuweze kushauriana. Hata nikikwambia tu tatizo lako wewe, rudi nyumbani usomee maji Suratul Fatiha unywe, utapoa kwa uwezo wa Allah. Usiseme maji tu, la, kuwa na imani.
Mimi kufikia kiwango hiki, Sheikh Ibrahim anafahamu sana, moja katika mambo yanayonifanya nisonge mbele ni imani, na ndiyo maana sina wasiwasi wowote napokuwa nafanya dua, sina shaka yoyote. Na nimetangaza jana, natangaza tena, na nashukuru Sheikh Ibrahim tayari ameshatoa taarifa hizo kwa baadhi ya watu kutafutwa hospitali hapa Dar es Salaam, na ikiwezekana zaidi ya moja, niweze kuwatembelea wagonjwa. Kuna zawadi pia mbalimbali huenda nikawapatia, na nitafanya jambo pale pale hospitali. Semeni inshallah. Nikichagua mimi hospitali nitaonekana huyu kachagua yeye, lakini inshallah wenyeji wetu hapa watafanya hivyo. Na haya yote tunataka wanadamu warudishe imani zao kwa nani? Kwa kwamba Allah anaweza. Allah anaweza. Anaweza tu. Sasa imani, hata wewe ukija ndani wakati tunakufanyia dua, kuwa na imani ndugu yangu. Na hili mnalolifanya hapa katika hadhara kama hii, hamkuanza nyinyi. Yunus ibn Matta, tazama katika Qur'ani, katika sura As-Safat, sura 37 aya nambari 139. Allah anasema wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhhadin. Yunus ibn Matta alitumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Akawalingania watu waache kuabudu masanamu, lakini watu wakakataa. Allah akamwambia Yunus, waambie watu wako nitawaadhibu kwa sababu wameniasi, na wapatia only 3 days wafanye istidad, wafanye maandalizi ya kuleta tauba. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha akawaambia Allah ameniambia niwaeleze kwamba hizi siku tatu mtaona ishara na dalili kadha wa kadha mbinguni, kwa ishara hizo mjue adhabu ya Allah inakuja. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki mashhun, akauchala akatoroka akaelekea sehemu za shehenini, akawaacha watu wake peke yao. Adhabu ya Allah ikija yeye hayumo. Alipofika kule akakuta kuna chombo cha bahari mfano wake jahazi masafina. Chombo kile bado muda mchache kiwananga, akaomba lifti Nabii Yunus ibn Matta, akaambiwa ingia kwenye chombo, chombo kikaelekea. Wakati chombo kinaelekea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikawa imechafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, baadhi ya watu waliopanda kwenye kile chombo wakaanza kusema inna fina sahibu dhambi, jamani, kuna mtu amepanda kwenye chombo kafanya madhambi. Dhambi ambalo wao walikuwa wanakusudia, wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake, aliyemtoroka tajiri yake. Ala sabili mithal, wacha nitoe mfano mpate kunielewa. Umeajiriwa kazi mahali, basi ukipata safari ya dharura, mathalan umefelewa, unataka kwenda kuwahi kuzika, basi ni umuombe tajiri yako ruksa, boss, naomba nende nikazike, naomba nende matangani. Bosi mwenyewe aridhia, akwambie nenda. Sasa watu wale wanasema kuna mtu aliyeondoka bila bwana wake, bosi wake kuridhika. Nani huyo? Ni Yunus ibn Matta, kaondoka kwa watu wa Ninawa bila Allah. Allah hajamwambia ondoka, alimwambia tulingania, endelea kulingania, lakini yeye kaondoka mwenyewe kwa kichwa chake mwenyewe. Alipoondoka kule, wale watu kwenye kile chombo wakasema hapa ni lazima tupige kura, tumjue ni nani aliyemtoroka bwana wake, tukishamjua tutamshika tumrushe baharini. Allah anasema fasahama fakana min almudhadhin, wakapiga kura, kura ikamwangukia Yunus. Wakati unataka kumshika Yunus kumrusha baharini, Yunus anasema la, msinirushe, nitajirusha mwenyewe. Akajirusha baharini, samaki mkubwa, faltakamahu alhut wa huwa mulim, samaki mkubwa wanamuita whale, hut, tewa, akammeza Nabii Yunus ibn Matta. Yunus akawa katika tumbo la samaki. Sasa hapa sio habari zangu. Yunus wakati yuko ndani ya tumbo la samaki, watu wa Ninawa walipotazama mbinguni wakaziona zile ishara ambazo Yunus alizowaambia, ishara za adhabu. Walipoanza kuziona wakasema tufanye nini? Tumtafuteni nabii wetu, tumtafuteni Yunus, tumwambie tuko tayari kurudi kwa Allah. Anatafutwa Yunus nyumbani haonekani, anatafutwa Yunus maskani haonekani. Aina Yunus? Yunus yuko wapi? Tumwambie tuko tayari kumlilia Allah. Yunus haonekani.
Sasa tufanye nini wakati nabii wetu hayupo? Na ndio maana nyinyi mlijiuliza tufanye nini wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo duniani, yupo katika mgongo wa ardhi, sisi tuliobaki tufanye nini? Watu wa Ninawi wakasema tujikusanyeni sehemu moja, kisha tuanze kulia kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaanza kulia kina baba kwanza, ndio walianza. Wakasema ya Rabbi, tumekukosea, tumekuasi, tusamehe makosa yetu. Tena wanasema ni sharti ulie, fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Unajilazimisha mpaka utoe chozi kwa ajili ya Allah. Waonaje mwanao anapokufuata, baba ama mama, ninunulie kitu kadha wa kadha, kisha baba unakataa, mama unakataa, mwanao anakuja mara ya pili ilhali anakupigia kelele, anapokuja mara ya tatu anakusukasuka, ima mkono wako ama mguu wako, anatingisha tingisha, anapiga kelele kwa mapenzi ya mwanao wewe, basi unaenda dukani unamnunulia, unapoona analia. Allah anatuona tunalia sisi kwa ajili yake au tunalia kwa ajili ya mtu mwingine? La, tunalia kwa ajili ya Allah. Allah anapotuona sasa, naye pia huleta huruma yake, huwa raufu rahim. Faida ya kumlilia Allah, ndugu zangu, mbona tunakosa faida kama hii? Kuna wengine wamepata matangazo haya lakini wamepuuza. Watu wa Yunus ibn Matta wanakaa wanaanza kulia, akina baba wakasema la, sio sisi tu, hata akina mama. Waambieni na akina mama nao waje walie. Akina mama na wao wakajikusanya wakaanza kulia, tusamehe sisi akina mama ni wadhaifu na mabwana zetu. Akina mama wakaona la, kile kilio chao hakitatosha. Wakaenda kuangalia watoto wadogo. Mtoto anahisi njaa, mama naomba chakula, nipe chakula changu. Mama anamwambia la, sikupi chakula. Mtoto analia. Na mnajua jinsi mtoto akilia sauti yake inakuwa kubwa. Mtoto analia. Wakati huo kulikuwa na vitu vya kuchezea watoto, mnajua wanapenda kucheza, na kila zama zinapokuja kuna vitu vya kuchezea na michezo mbalimbali ya watoto. Basi kuna vitu vya kuchezea watoto wanachezea. Wakati huo mzazi anampokonya vile vitu vya kuchezea, mtoto analia, ili iwe sababu ya mtoto kulia. Anapolia mama na baba anasema naam, mwana wetu pia anatusaidia sisi kulia. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kinaitwa Ahsan al-Qasas ukurasa 302, utajisomea mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia. Wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama. Anachukuliwa ng'ombe, anatengwa katika zizi lingine, anachukuliwa ndama, yani mtoto wa ng'ombe, anatengwa katika zizi lingine. Ndama akiona mama yake yule kule analia, ng'ombe akiona ndama mwanao yule analia, anataka kukaa na mwanawe, kumnyonyesha mwanawe. Mbuzi kadhalika, watoto wa mbuzi, kondoo, watoto wa kondoo, ikawa wametengwa mbalimbali. Wanadamu wamefanya hivi ili wanyama na wao walie, wawasaidie kulia. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Watu zilizopita, zama zilizopita walifanya hivi. Kwa hivyo Allah atujalie tutakapotoka hapa kurudi majumbani mwetu, atupatie kile ambacho tumeweza kumlilia. Sitazungumza mengi mimi kwenye darsa, lakini kwa zile siku ambazo tutakadiria kuwa hapa na nyinyi inshallah, tutaweza kuyazungumza mengi na kufanya mengi. Na kuna wale ambao wanasumbuliwa pia na wanawake wao ambao ni majnun. Majnun nasemaje? Wazimu, wazimu, wanda wazimu. Basi usisite kuja kumwona shekhe, tutasaidiana kwa uwezo wa Allah. Semeni inshallah. Japo kuna masharti yake, ukija ukimwona shekhe tutakueleza utaratibu wake, kwa sababu simfanyii dua mtu majnun isipokuwa sharti kama yuko na nywele chafu chafu, ni sharti nizinyoe. Na Allah amenijalia hivyo, mimi naweza kukaa na mwendawazimu nikamnyoa mimi mwenyewe, kamkata kucha mimi mwenyewe, nikamfanyia maandalizi yote ya usafi mimi mwenyewe. Alhamdulillah, hofu imenitoka kabisa. Na tutafanya hivyo na tutamsaidia, ima ni mume au ni mke, na akiwa mke kuna sharti zake pia tutakusaidia hiyo, na atapona kwa uwezo wa Allah. Sina shaka nalo, sina shaka nalo. Kwa mtu yote aliyedhulumu, ukija tukionana baada ya hapa, dua atakayoimalizia, kwa wale watakaopata fursa wataandika majina yao, kwa sababu hamtaweza kuingia nyote na sitaweza kuwasikiliza nyote jinsi mlivyo. Tutasikiza mmoja mmoja, kila mmoja na matatizo yake. Basi ukija ndani nitakusikiliza inshallah na nitakufanyia dua. Na Kile utakachoona inshallah wewe mwenyewe utasema, mimi baada ya dua na jambo langu uzito nilionalo, basi nitatoa sadaka kiasi kadhaa, kwa sababu dua sisi hatutajishi dua. Tunaelewana vizuri eh? Basi tutaweza kuzungumza zaidi pale ndani inshallah, na utapona kwa uwezo wa Allah. Mimi imani hii niko nayo, sina shaka, na kuomba ndugu yangu na wewe imani iwe nayo. Kwa yule aliyedhulumu, ukija ndani zungumza nami faragha, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mema ambayo unatakana ufanyiwe hayataweza kwa sababu ya dhulma uliyofanya. Nitakupa mwelekeo vipi utaweza kujinasua kwa mtego kama huu. Kwa wale ambao wako na vitu katika miili yao, mathalan uko na hirizi, kila mmoja anajua nafsi yake. Ukija ndani tusifanye dua ilhali unaruka maji unakanyaga matope na ilhali uko na hirizi. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua najisi kidogo ukitia kwenye kile kinywaji umeharibu kinywaji chote. Basi utafika ndani, tutazungumza, utajieleza, tutajua tutakavyokusaidia inshallah kwa uwezo wa Allah, na kila kitu kitakuwa sawa. Tuseme ni inshallah. Nadhani hayo ni maelezo mafupi ambayo niko nayo. Wacha nimalizie na dua kidogo inshallah, alafu nimkabidhi Sheikh Bakwazi usukani ama microphone. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب نسألك حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا، نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako dhaifu, twaja kwako kunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongeze jaha, waja haya kujalia tena uzidi wetu umuri kwa kila jambo la kheri, utuondoshee shari, waja haya kujalia, tunusuru waja wako kwa vituko vilioko, ili tukae kitako na nyoyo kututulia, na akhira tukifika palopema kutuweka pamoja na manabia. Rabbi takabali dua, mikono tunainua, tuongezee ulua na afia na afua, kila je kwa shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah shughuli yetu kwa leo imemalizikia hapo, lakini nimalizie nukta. Al-akhi Sharifu Muhammadi, mimi kawaida utaratibu wake hata kabla hajatufikia hapa tulivyoongea naye, aliniambia utaratibu wangu mimi huwa sichaji fedha katika shughuli zangu, yaani huwa